Pembeni. Na nimegundua waamuzi wa pembeni wana controversials kuliko wa katikati.
Wakati hapo unafanya katika saba toa mawili na baki matano, maisha yanaendelea.
Wenyewe wanakwambia tano tano bila.
Ilikuwa ni siku ya Simba. Yeah, kwa hiyo kidogo ingekuwa ni 2-0, sijui mabao ya Boko na Chama, ingekuwa ni issue nyingine.
Yes.
Lakini kwa sababu mabao ni mengi na Simba ametawala sana mchezo, hata hivyo haiondoi lawama kwa waamuzi wa pembeni, kwa sababu unakosea leo, siku nyingine ukikosea katika very crucial game ambayo ni very tight, lawama zinakuwa nyingi zaidi.
Yeah.
Yeah.
Alafu mara nyingi zinapotokea incident kama hizi, sio kama labda wanakuwa wamechelewa tukio, wako kwenye spot ambayo unaweza ukaspot the offside, lakini sijui inakuwaje. Anyway, mimi siwezi kuzungumzia sana magoli ya offside kwa sababu idadi ya magoli ya jana ilikuwa ni kubwa sana. Hayawezi kuwa outshined na hayo matukio ya magoli mawili ya offside. Naangalia mwelekeo wa Ruvu. Ndio maana juzi I think nilikuwa nasema kama watafanikiwa kubaki kwenye ligi kuu ni kitu ambacho anatakiwa washukuru sana Mungu, kwa sababu mwelekeo wao ni mbaya sana, position yao kwenye ligi pia ni mbaya sana. Kukosekana kwa wale wachezaji ambao wameondoka katikati ya huu msimu itakuwa ni danger sana kwao. Kwa Simba ni kitu ambacho kinaendelea kuboost confidence yao. Ukisikiliza sasa hivi mashabiki wa Simba utasema sio wale ambao walikuwa wanalalamika baada ya mechi ya Kagera. Na hakuna mchezaji aliyeongezeka kwa sababu hakuna dirisha la usajili lilofunguliwa hapa katikati. Isipokuwa tu timu imetano na inafunga sasa hivi kuanzia mchezo wa Dar City goli 6, hii goli 7, mchezo wa ligi uliopita ameshinda vizuri convincingly. Kwa hiyo inarudisha tena ile morali ya timu na nadhani inaenda kwenye right track sasa hivi Simba.
Bwana sawa sawa. George Mangile, kwa siku za hivi karibuni Peter Banda amekuwa katika kiwango kizuri na ameendelea kulidhihirisha hilo pale anapopata nafasi, akiongezeka pia Yusuf Mhilu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana. Yaani mabadiliko ya wachezaji ambao ndio ambao walisajiliwa kuleta tunasema kuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba. Hii inaendelea kumpa nafasi kubwa mawigo mpana wa kikosi kocha Pablo,
Yeah,
ukiachilia mbali wale ambao pia waliingia kwenye kipindi cha pili.
siku zote kwa kikosi unahitaji ushindani katika kila namba, ili pia kuongeza viwango vya wachezaji, kwa sababu ni hatari sana mchezaji kuwa anaingia uwanjani anajua hii ni namba yangu peke yangu, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akanipa changamoto ya kunipokonya hii namba. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wengi ambao wana perform vizuri, inakuwa ni rahisi sana kwa mwalimu, kwa sababu kuna aina mbili ya mwalimu kichwa kuuma, ambayo kuna moja ni chanya, nyingine ni hasi. Ambayo hasi ni kwamba ukiwa na majeruhi wengi, kwamba mikono yako imefungwa kamba, hauna wigo wote wa kuchagua. Unaweza ukashangaa mtu ambaye ni siku zote ni fullback namba 2 ukamtumia kama winga, kwa sababu wide players wako wengi labda ni majeruhi, wengine suspension. Kwa hiyo tunasema kichwa kuumwa kinauma hasi. Lakini kwa chanya ni kwamba unakuwa na wachezaji wengi ambao wako fiti na wengi ambao wana perform vizuri. Kwa hiyo ni wewe tu, yani kichwa kinakuuma hapa sasa, nipange first 11 ipi sasa? Kwamba unajichagulia mwenyewe kwamba huyu au huyu, na wote ambao unajua wanaweza kaenda kuperform vizuri. Nafikiri kwa Pablo sasa hivi akiangalia Simba anaona bado haijafika sehemu ambayo yeye anahitaji. Ni kama vile inaanza sasa kupiki, inaanza kugrow tena, kwa sababu hapa katikati hawakuwa na performance nzuri, licha ya kwamba kuna muda walikuwa wanapata nafasi, wanapata matokeo. Kwa hiyo anahitaji zaidi performance na matokeo. Katika mechi kama 4-3 hivi alikuwa anapata alama moja ama anapoteza kabisa na performance sio nzuri, lakini ukicheza vizuri na ukapata matokeo, iko ndo kocha yoyote duniani anapenda, na ni kitu ambacho sasa hivi Pablo ndipo anapoenda kupatafutia huko. Anataka timu hiyo inacheza vizuri na inapata matokeo. Kwa kama jana nafikiri kuna wachezaji kama watano hawakuamini macho yao.
Yeah.
Mkude, Mzamiru, Chama, Banda, Mhilu. Au nimewachagua wachezaji watano na nasema kwa nini hawakuamini macho yao ni kwa sababu uwanja kwa Mkapa pale picha yake ni pana mno. Ukipewa muda na nafasi kwenye mpira, it's very easy to play. Sio kosa la Simba. Simba anamfunga yule aliyekuwa mbele yake. Hiyo ni Ruvu wenyewe ameamua. Kwa mtu akisema Ruvu alikuwa hivi, Simba iwahusu. Wangefungwa je? Ingekuwa hadithi nyingine.
Na unajua kwa nini George? Ahmed, Stars iliyofungwa 7 na Algeria, unajua kocha alikuwa nani?
Mkwasa.
Alikuwa Mkwasa. Away.
Niambie listi yake. Tunacheza na kina Yasine Ibrahimi, nani mastaa wote kina Mahrez. Mbele alimpanga Samatta, Msuva, Ulimwengu, Magoli. Away
Baada ya ile 2-2 ya
baada ya 2-2 ya hapa. Wewe umeona unbalanced team kama hiyo na washambuliaji wanne away dhidi ya Algeria.
Very offensive.
Vile walivyocheza Ruvu, achilia mbali Jobu anachosema kwamba kuna master star wa kuwepo. Wapo ambao baadhi walikuwepo ambao wana majina majina katika soka letu. The issue is timu za Mkwasa haziwi compact hata kidogo. Yaani Mkwasa yeye anafundisha jinsi yetu inaenda kuifunga Simba. Ajali kama kuna Chama, ajali kuna Boko, ajali kuna Kapombe, hata overlaps, hata yaani ajali chochote
Kwa hiyo unachojaribu kutukumbusha hapa ni ile jinsi ambavyo Mkwasa huwa anazitreat games za aina hii.
za aina hii.
Yaani yeye ni kocha ambaye anapenda timu yake icheze.
Imagine. Ndio hiyo anasema nani Ambangile hapa spaces, a lot of spaces.
alafu unajua
Wakati unajua timu yako, unajua Simba ni ipi, unajua timu yako iko vipi. Why don't you play compact? Amekuja anacheza kama Dar City.
alianza na mabeki watatu. Alafu unajua the most, yani kitu ambacho kina disappoint zaidi. Unajua goli 5 za kipindi cha kwanza zote zimetoka kwenye crosses. Zote. Goli 5 na concede 45 minutes from crosses. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukakaa ukatafakari afu ukaangalia, unakuwa unashindwa kuelewa kwamba okay, maana yake mmeshindwa kujua kama kosa lilikuwa nini, mmeruhusu nafasi nyingi, yani mmeruhusu nafasi na muda wa mtu kumeasure cross kuweka, lakini pia marking ya watu ndani ni poor. Kwa hiyo Ruvu mi yani collectively 7 ni kipigo ambacho walikuwa wanastahili kukipata according to their performance ambacho wamekiperform, lakini apart from that pia inaashiria bado mwelekeo wao kutokea hapa ni kitu gani? Hiyo ndo question mark kubwa ambayo wanatakiwa wawe nayo sasa hivi. Wana muda mrefu nadhani hata kwenye ligi kuu hawajashinda mchezo. Kwa hiyo wao wenyewe wanatakiwa wajitathmini.
Hali yao ni mbaya kweli, ukijaribu kutazama msimamo wako chini kabisa kule.
So 16
Prisons na akasogea.
Wa 16,
Mi
au 15
wa 15, yes.
binafsi mi sio muumini sana wa kila kinachotokea uwanjani.
Prisons yuko kule kule pia.
Of course kweli, kwa sababu kocha wewe ndo taswira ya kila kitu uwanjani, wewe ndo unaiset timu yako. Lakini kuna vitu ni kwamba wachezaji mimi naamini sio marobot, yani ni binadamu. Muda mwingine ni organization. 5 crosses nashindwa kudefend. Yani ukimuuliza mchezaji yoyote hapa sasa hivi kitu gani ambacho ni rahisi kudefend ukiwa kama mchezaji, hakuna kitu kigumu kudefend kama kuna runners wanapita nyuma yako, kwamba ni wewe muda wote inabidi ugeuke, iko ni kigumu sana. Lakini kwenye crosses maana yake ni organization, wewe chukua huyu, wewe chukua huyu, hii cross nani anaenda kuishambulia ya kwanza. Lakini crosses zilivyokuwa zinapita ni kama hakukuwa na yale matamanio kwamba mimi nataka kuushambulia ule mpira, mimi nataka kuuzuia mpira.
Lakini haya unajua Ambangile, ndio maana katika results zote wachezaji waga wafukuzwi ni makocha. Utaongea unavyoweza, lakini kwa mfano timu ina defend better, labda Jose wakati tunamsifu, bado tunaamini kwamba Jose yani ana details zote kwenye mazoezi za how to defend. Yaani Mourinho those days. Mwisho wa siku unaweza ukasema kwamba hiyo chukua huyo mchukue huyu, hawaifanyi kwa sababu kocha haisisitizi every time now and then katika mazoezi.
na implement.
Kila ndio maana mara nyingi anafukuzwa ni kocha, sio wachezaji.
Najua, ndio maana nimekwambia wakati awali naanza nasema kwamba kocha ndo anabeba taswira nzima ya timu. Ikipoteza watu watamwangalia kocha, lakini ukweli huwa muda mwingine wachezaji ni kama vile wanaishi kwenye vivuli labda vya makocha. Imagine Edo, mtu labda anakosa 1v1 na golikipa, bado watu watamgeukia kocha, lakini 1v1 na golikipa, what else kocha anaweza kufanya? Au labda mpira kuuclear, yani unakuja umeshindwa kuuclear, mtu kapita nyuma yako kafunga, yani bado atalaumiwa kocha kama timu ikipoteza magoli 4. Lakini ukweli wachezaji pia lazima wawajibike. Hata umetolea mfano wa Jose, kwa nini labda timu zake saizi si yule Jose, si yule yule, ni binadamu yule yule, lakini timu zake saizi zinaruhusu magoli. Ni kwa sababu hata kipindi kile aziruhusu magoli mengi, ni kwa sababu alikuwa na wanaume ambao walikuwa tayari kudefend, ambao walikuwa wanajua kuwajibika uwanjani. John Terry alikuwa anaweka kichwa kwenye mguu, mtu anapiga na mguu anaweka kichwa. Kwa kulikuwa na watu wenye desire, yale matamanio, wanasema nataka kudefend. Hata hapa sasa hivi tunaposema Simba wanafunga ya magoli, sio kwamba kipindi kile walikuwa watengenezi nafasi, walikuwa watengeneza nafasi, mipira ingi wavuni.
Saizi wameendelea kutengeneza nafasi, watu wanaweka mpira wavuni. Kwa ghafla tutarudi well done Pablo, lakini tangu mwanzo ilikuwa ni well done Pablo, timu inatengeneza nafasi, kwa sababu mimi ninaamini jukumu la mwalimu ni kuisaidia timu kufika robo tatu ya mwisho wa uwanja, kuweka mpira wavuni, hilo ni jukumu la mchezaji. Kwa kama timu inatengeneza nafasi za kutosha, mpira uingie wavuni, tunasema the means justify the end, yani mwisho wa tukio ndo lile ambalo watu tunaliangalia. Kwa kama timu itengeze nafasi hata 100, kama imefungwa, bwana kocha, tumefungwa mechi, lakini ukianalyze game tumefungwa goli moja. Je, tulistahili kufungwa goli moja kwa chance tulizozitengeneza?
Unajua jana baada ya nani Jobu ulivyosema kwamba wachezaji wengi wameenda depo, nikawa naangalia wachezaji waliopo, kumbe wana experience tu.
Yeah.
Yaani achilia hao waliondoka ambao labda ni wazuri nini, lakini unapoona uwanjani wapo wale wote, kila Maguli sijui nani and everyone. Simba baada ya kuifunga Dar City, kuna timu walicheza nayo ligi kuu, it was very compact.
Yeah.
Timu gani?
Walicheza na Mbeya Kwanza
Yeah, Mbeya Kwanza kapata ile goli ambalo Ahmed Kagere
Very compact. Yani that's how it's supposed unacheza na Simba hapa. Na Mkwasa sijui kama anajua hilo au ana washauri wake hilo, lakini na sio mara ya kwanza kuchezea kipigo kikubwa hivyo.
Edo, lakini kwa Ruvu, kwa wachezaji sitaki kwa excuse kwa performance ya jana, ila kwa wachezaji wanaowakosa ni timu tu kama Simba, Yanga na Azam ndio wanaweza waka afford kukosa wachezaji na bado wakawa imara.
wachezaji, yeah, sure.
Kukosa midfield players watatu ambao walikuwa wanacheza vizuri, Shabani Msala, Zuberi Dabi, Ali Komlo.
First choice.
That's huge. Au ni central midfield watatu ambao walikuwa wanaifanya Ruvu inatike.
Na center back. Na center back.
Ndio maana nasema kwa wachezaji wote sitaki kuwa excuse kwa kipigo cha jana, kwa sababu jana kwa makosa yalikuwa yanatokea, yeye anaweza kusema hata tukiwataja wachezaji watatu kama wameenda.
Hivi Ahmed, wachezaji wa Ruvu wana mikataba gani?
Kama ni ya jeshi au ya mpira.
Na hapo pia na swali pia la kujiuliza ni kwamba hakuna kujipanga, yani ule muda wa kujipanga kwamba tunajua sasa wachezaji labda mwezi ujao wataenda, labda miezi mitatu ijao wataenda jeshini.
Unajua FIFA haitaki hiyo.
Hakuna muda wa kujipanga, hiyo unajipanga kwa
Quality ni quality.
Swala sio kujipanga, swala la
dirisha.
Ni budget.
msingi unasaini mkataba kama mchezaji wa kulipwa. Maisha yako yanategemea football.
Football.
Sasa inapokuja swala hilo sasa, yani
Je, ndio unapoelekea huko?
Edo huko pia ni.